Aliyogongwa mzima kweli?
Amepeleka hospitalini.
Peleka hospitalini.
Yule kastuka, unajua kama
Ah, ameshtuka, mapigo ya moyo. Usafiri wa bodaboda jijini Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine nchini Tanzania umezidi kuleta sura mpya na kupoteza maisha ya watu. Leo tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka huu 2024 majira ya saa 10 za jioni katika maeneo ya Mwenge, barabara ya Coca-Cola inayoelekea Mikocheni, kumetokea na ajali kubwa ambapo dereva bodaboda aliyekuwa anatoka Mwenge akipita barabara ya Coca-Cola kuelekea Mikocheni alimgonga mwenda kwa miguu ambaye alikuwa anavuka barabara na kusababishia majeraha. Akizungumza kutokea kwa ajali hiyo, shuhuda ambaye ni dereva bodaboda mwingine aliyekuwa yupo nyuma yake akiendesha naye pikipiki alisema kwamba ajali hiyo alisababishiwa naye kujeruhiwa na chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi na dereva yule aliyetangulia kutokuwa makini. Dereva bodaboda aliyetangulia ambaye amepita barabara ya Coca-Cola inayoelekea Mikocheni jijini Dar es Salaam kutoka Mwenge amekimbia, na hivi sasa jitihada za wananchi zinaendelea kwa ajili ya kumtafuta. Aliyejeruhiwa dada huyo amepelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Pole sana, jina lako naitwa nani?
Naitwa Lume Saidi.
Lumi Said. Chanzo cha ajali hii ni nini?
Ni umakini kutokuwepo kutokana alokuwa mbele hapo alivyokuwa anaingia akuwasha indicator. Na maana mimi nilishindwa kumuelewa. Na maana alipochukua maamuzi ya kutoka na mimi muda huo nikawa nafanyaje? Nataka kuvuka. Ina maana yeye ndo kasababishia ajali, ndio maana mimi nikaanguka ya kufanyaje?
Kwa hiyo maana wewe bwana amekusababishia ajali wewe.
Yeye ndo amenisababishia mimi ajali kwa sababu mimi sikuanguka, yeye ndo ameanguka. Mimi ndo nimeanguka, yeye hajaanguka.
Pole sana.
Kwa hivyo changamoto.
Ulikuwa unatokea wapi kuelekea wapi?
Nilikuwa nimeshusha abiria hivi Kawe. Nimepeleka abiria Kawe nikawa narudi hivi sasa. Ya naenda kuendelea na shughuli zangu tena zingine.
Pole sana. Unawaambiaje bodaboda ambao hawapo makini na barabarani?
Ndio hivyo, kinachotakiwa ni kuwa makini kutokana hivi ni vyombo vya moto. Unaona bana. Umakini lazima kwa sababu kama hivi hapa tayari mimi nimeumia. Pikipiki ya hesabu imeharibika, nitoe hesabu, nitoe hela kujitibia. Huo muda wote ambao nitakuwa najiuguza. Nani anapeleka hesabu? Ndio mwisho wa siku labda bosi ataingia dauti achukue pikipiki yake na ishije.
Pole sana. Haya, asante sana. Siku chache zilizopita, mkazi mmoja ambaye ni dereva wa bodaboda aliyokuwa anatoka Kariakoo kuelekea Magomeni jijini Dar es Salaam kupushiwa na daradara na yeye kuacha pikipiki kuanguka katikati ya barabara na lori kumpitia. Kwa taarifa zaidi usikose kufuatilia Chamsa TV. Mimi ni Saa Chamsa. Pata habari za kimataifa, kitaifa, burudani na habari za ulimwengu. Chamsa TV daima daima tunakujali.